Bana, leo kuna kikao ambacho kinaendelea huko mtandaoni na kikao hiko ni kuhusiana na Zuchu. Zuchu watu wengi wanasema sasa hivi ni kama taratibu ameweza kupotea na ni kama nyota yake imeanza kufifia. Watu wengi wanasema pengine Zuchu sasa hivi amerogwa. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anajiuliza, na nikaanza kujiuliza kwa nini watu wengi wanamwongelea Zuchu haya maneno na vitu kama hivyo. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana na pengine Zuchu sasa hivi ana maadui wengi sana na watu wengi hawataki kabisa kumwona Zuchu akiwa anafanikiwa. Na moja kwa moja juzi hapa Zuchu alitoa video ya wimbo wake ambao unaitwa Lollipop akiwa amemshirikisha Yemi Alade. Sasa kwa zamani Zuchu alikuwa akitoa wimbo wowote lazima kwa ndani ya masaa 24 lazima tu atimize views milioni 1. Hilo ni jambo la kawaida kabisa kwa Zuchu pamoja na wasanii mbalimbali wa WCB. Sasa kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya sasa hivi na watu wengi wanasema Zuchu sasa hivi itabidi ukasafishe nyota yako kwa sababu ni wazi kabisa kwamba umechezewa au kuna vitu havijakaa sawa. Sasa Zuchu ametoa wimbo wake huo siku ya juzi, ni video ya huo wimbo wa Lollipop, na moja kwa moja hadi sasa hivi siku ya pili hadi sasa hivi wimbo huu una views 200,000 tu. Hao ni views ambao zamani Zuchu alikuwa anapata ndani ya masaa 6, masaa 8, lakini this time ndani ya siku mbili wimbo huo bado unasota na una views 200,000 tu. Sasa watu wengi wanajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa familia ya Diamond Platnumz imesusa kabisa kusupport wimbo huu wa Zuchu. Zamani ilikuwa ni kawaida kwamba Zuchu akitoa wimbo utaona tu pale Instagram mama mzazi wa Diamond Platnumz ataposti, Esma Platnumz ataposti, Uncle Shamte pia ataposti na vitu kama hivyo, lakini this time imekuwa ni adimu sana. Hakuna mtu ambaye anaposti baada ya Zuchu kutoa nyimbo zake na vitu kama hivyo, na pengine ni kama Zuchu ametengwa tena na WCB au na familia nzima ya msanii Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema hilo ni jambo baya sana. Pengine Zuchu akiendelea hivyo ataweza kupotea, hivyo itabidi tu ajishushe na awe karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz na ikiwezekana pia akasafishe nyota, kwa sababu mambo yake sasa hivi ni kama hayamwendei vizuri kabisa. Na unajua Zuchu kipindi kile ukimsikia Zuchu unasikia Zuchu kweli kweli, lakini sasa hivi ni kama amepoa hivyo, na watu wengi wanasema kuna nini haswa ambacho kimemkuta bibie. Bana, hebu niambie wewe, mara yako ya mwisho kabisa kusikia kwamba Zuchu ametoa wimbo, ametoa video yake ilikuwa ni lini? Kwa sababu mimi na imani kabisa kuna wengine hawajajua kabisa kama hii hapa video imetoka kwa sababu ya support ndogo kabisa ambayo video hii imepokea. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Na hii hapa ni channel yako pendo kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.